Baba, eneo hili ni zuri sana, lina upepo mzuri. Asante baba kwa kunipeleka sehemu hii, nimefurahi. Alo, wewe ni baba bora sana, najivunia kuwa na baba kama wewe. Usijali John mwanangu, eneo hili lina upepo mzuri, alafu pia mimi ni baba, natimiza majukumu yangu kama mzazi. Pia eneo hili mama yako mzazi ambaye ni mke wangu namkumbuka sana, alikuwa anapendaga tuje eneo hili. Pia alikuwa anasemaga kwamba lina upepo mzuri. Umenikumbusha mbali sana mwanangu kuhusu mama yako mzazi. Hivi ni kweli baba, mama naye alikuwa anapenda kuja hapa na wewe? Ndiyo mwanangu, tulikuwepo tunapendana sana enzi ya uhai wa mama yako. Kipindi hicho hatukuwa na mali hata kidogo, tulikuwepo maskini, lakini tulipendana sana sana sana. Pia hatukukata tamaa, tulipambana mpaka tukawa hivi tulivyo leo. Tunajiweza kiuchumi na mali nyingi. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu mwanangu. Ni kweli mlipambana sana baba, mpaka mkawa kama hivi tulivyo leo. Mungu amlinde mama yangu huko aliko. Usijali mwanangu, Mungu atamlinda mama yako na sisi tutaendelea kumwombea. Lakini mwanangu, hivi unaonaje utajiri huu tulionao tusiwasaidie watu ili nao wafanikiwe kama sisi? Maana mimi hadi nimekuwa kama hivi nilivyo leo, nilipambana sana. Nadhani unalijua hilo. Kwa hiyo sipendi kuwaona watu wanateseka kule mtaani. Wengine unakuta na vipaji vya kuimba lakini hawana watu wa kuwasaidia. Kwa hiyo unasemaje mwanangu John kuhusu swala hili? Swala hilo ni kweli baba, mtaani kuna watu wana vipaji wengi tu. Mfano baba, kuna rafiki yangu kule mtaani anaitwa Visa Boy, anajua kuimba sana, sema hana support. Kwa hiyo ingekuwa vizuri ungeweka tamasha la kusaka vipaji mtaani. Unasemaje baba na hilo wazo langu? Wazo lako ni zuri mwanangu. Sasa tufanyeje ili kuwapata washiriki wengi kwa urahisi? Maana kupita kwa mmoja mmoja itakuwa sio rahisi. Kweli baba, kupita kwa mmoja mmoja itakuwa sio rahisi. Ah, nimekumbuka baba. Si kila siku tunaangaliaga Mapande News. Kwa hiyo cha kufanya ni kwenda mpaka kwenye studio ya Mapande TV katika kipindi chao cha Mapande News ambacho kinaruka kila siku saa 2 usiku, ukawaeleze kwamba unataka kuanzisha tamasha la kusaka vipaji mtaani. Au unasemaje baba kwa wazo langu hili? Sawa mwanangu, tutapanga siku, tutaenda kwenye studio za Mapande TV kuwaelezea watu kwamba kuhusu hii programu yetu ya kusaka vipaji mtaani ili vijana wenye uwezo waweze kupata nafasi na kuonyesha vipaji vyao. Haya sawa baba, nadhani muda umeenda, sasa turudi nyumbani. Au unasemaje baba? Kweli muda umeenda mwanangu, tumekuja muda sana. Nadhani utakuwa umefurahi sana siku ya leo kuja huku bichi kula upepo wa bahari. Ndiyo baba, nimefurahi sana sana sana. Haya, twende sasa nyumbani mwanangu,